Baraza la Michezo la Taifa linapenda kuwatangazia wadau na wanachama wa mchezo wa kuogelea kwa watu wenye ulemavu TPSA wa uchaguzi wa viongozi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 6 mwezi Aprili na utafanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam, na fomu zitaanza kutolewa kuanzia siku ya tarehe 26 mwezi Februari hadi tarehe 2 mwezi Aprili 2025. Aidha, usaili kuelekea uchaguzi huo utafanyika siku ya Ijumaa tarehe 4 mwezi Aprili 2025 katika maeneo haya haya ya ofisi za Baraza la Michezo la Taifa zilizopo uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na nafasi ambazo zinagombewa katika uchaguzi huo ni nafasi ya mwenyekiti, nafasi ya makamu mwenyekiti, nafasi ya katibu mkuu, nafasi ya mweka hazina, nafasi ya mkurugenzi wa elimu na mafunzo, lakini vile vile kuna nafasi ya mkurugenzi wa ufundi na wajumbe watatu wa kamati ya utendaji, ambapo ada ya fomu ni shilingi 50,000 kwa kila nafasi. Na sifa za wagombea kuelekea uchaguzi huo kwa mujibu wa katiba ya chama hiki cha kuogelea kwa watu wenye ulemavu ni lazima kwanza awe raia wa Tanzania na awe anaishi Tanzania. Sio tu raia wa Tanzania lakini anaishi waibuni, hapana. Awe raia wa Tanzania lakini anaishi Tanzania, na awe na elimu isiyopungua kidato cha 4. Awe na umri usiopungua miaka 25. Lakini vile vile awe na ujuzi wa uendeshaji wa mchezo huu wa kuogelea kwa umri usiopungua miaka 2. Lakini vile vile kwa nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti awe basi na uzoefu na awe ni mwadilifu na awe amekuwa katika mchezo huu wa kuogelea kwa miaka isiyopungua 5. Hizo ndo sifa kwa mujibu wa chama hiki cha TPSA. Lakini vile vile mgombea yoyote lazima alipie kwa mfumo wa malipo wa serikali, yani kwa kupitia control number. Kupitia Baraza la Michezo la Taifa lazima awasiliane na wahasibu wetu ili aweze kupata hiyo control number, na atakapolipia lazima anaporejesha fomu yake ikiambatana na vitu vinavyohitajika au stakabadhi zinazohitajika kwa mujibu wa katiba ya chama hiki, lazima aambatanishe na risiti aliyoilipia. Lakini vile vile Baraza la Michezo la Taifa tunatoa rai kwa wale wanajua wana sifa na wanaupenda mchezo huu wa kuogelea, na hasa kwa watu hawa wenye mahitaji maalum, basi ajitokeze ili tufanye basi mambo haya yaweze kwenda kwenye chama hiki na mchezo huu uweze kuendelea na uweze kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano mbalimbali ya taifa na ya kimataifa na kwa kufanya vizuri. Bila uongozi bora hakuna kinachoenda. Kwa hiyo tunatarajia wale ambao wana sifa basi watajitokeza kwa ajili ya kuendeleza mchezo huu, chama hiki na mchezo huu wa watu wenye ulemavu wa kuogelea, ili tuweze kupiga hatua katika maendeleo ya mchezo huu na michezo mingine Tanzania.